Miaka 50 sasa tangu kifo cha aliyekuwa mtetezi wa haki za wafanyikazi, mpiganiaji uhuru, mwandishi na pia mwanaharakati Thomas Joseph Odhiambo Mboya maarufu Tom Mboya. Mboya aliuawa kwa kupigwa risasi tarehe 5 mwezi Julai siku ya Jumamosi mnamo mwaka wa 1969. Wakenya na viongozi mbalimbali walijumuika katika kanisa la Holy Family Basilica kumkumbuka kiongozi huyo kama njia ya kuonyesha upendo na mapenzi walionayo kwa wapiganiaji uhuru wa nchi ya Kenya na watetezi wa haki za binadamu. Waliohutubu walimtaja Mboya kama kiongozi aliyejawa na hekima na ambaye alikuwa na maono makubwa kwa nchi ya Kenya.
His vision and ideals continue to flow through the veins of a nation that he helped to forge, a nation that continues to find guidance and inspiration from his life, values, and aspirations for Kenya. Tom Mboya was the personification of the best of Kenya. An acutely intelligent man, he utilized his sharp intellect and commitment to hard work not only to elevate himself, but he also opened the doors for hundreds and thousands of others.